Wapendwa mama zangu, wapendwa dada zangu, wapendwa kanyanyazi, omukama murungi, obude bona. Nina wazo fupi, siri za ndani, siri za ndani, siri za familia. Naomba turudie siri za ndani, siri za familia.
Siri za familia.
Katika familia, siri za familia ni kama nguzo zinaisimamisha familia. Ingawa nguzo kubwa ni Mwenyezi Mungu, lakini na siri ni vinguzo vidogo vinaisimamisha familia. Na hizo nguzo zinapovunjika, familia inakuwa dhaifu. Familia lazima iwe na jina, ikitinwa, heshima. Kwa hiyo mwanamke anapomwaga siri za ndoa nje kama mtama mbele ya kuku, au mwanaume anamwaga siri nje, familia inadhoofika, inadharaulika. Na ndio maana Wahaya, msichana alipokuwa anaolewa, walikuwa wanamweka, wanamtenga, wanasema anaingia kwenye umkisika. Ikisika yani kina kinga, uweze ukaona yaliyoko ndani. Na hapo wanamfundisha mila na desturi za familia ambazo hapaswi kuzisema kwa wakwe huko. Sasa unakuta tunavyosoma Mithali sura 24 mstari wa 3, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika. Nyumba inajengwa kwa hekima. Kila familia ina siri zake. Ndio maana wanasema Wahaya ama kama anga, ama kama maanga. Yaani familia ni kama nchi na nchi ina siri zake ambazo hazisemwi semwi. Kwa hiyo na familia ina siri zake. Lakini kwa nini unakuta baadhi ya wanawake wanasema siri za familia? Zipo sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kutaka kupunguza mzigo wa kihisia. Yaani mambo yamekuwa mengi humu moyoni, anataka kutoa. Ni kama ukiwa na maji yaliyochemka ukaweka kifuniko, yatajaribu kuzibua hicho kifuniko. Ni kama ana hisia na vidonda, mambo yamekuwa mengi, sasa yanalipuka, yanatoka. Pili ni kutaka ushauri. Mengine anayasema ili apate ushauri, lakini anayasema kwa watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo badala ya kumpa ushauri wanachochea. Badala ya kumpa ushauri, yani mwingine anasema hey, ngoja niende niyaseme haya, niyosikia yanatosha. Kuna wanawake walikuwa wanashirikishana kasoro zao ili washauriane. Mmoja akasema, mi kasoro yangu ni kuchelewa kanisani, hii imekuwa tatizo, nachelewa nachelewa. Mwingine akasema, mi tatizo langu ni ugoro, yani nimetaka kuacha ugoro lakini siwezi. Mwingine aliposikia hivi akaanza kuondoka. Sasa mbona unaondoka? Mbona hujatuambia ya kwako? Akasema tatizo langu ninachokisikia naenda kukiongelea. Sasa niyo yasikia yanatosha, ngoja niende niwapatie ubuyu. Kwa hiyo unaweza unatafuta ushauri lakini kwa watu ambao sio sahihi. Jambo la tatu, wengine wanasema siri za nyumbani kwa sababu ya hasira na maumivu makali au kukosa mtu wa kuwasikiliza nyumbani. Kwa hiyo mtu msikilize, usipomsikiliza atatafuta kumsikiliza. Msikilize, usipotafuta kumsikiliza, usipomsikiliza tafuta kumsikiliza. Kwa wengine ni hasira, lakini hasira hasara, hasira hasira hasara. Nne, kuamini marafiki kupita kiasi. Wayo na methali inasema komwesiga tomwanjulira gona. Hata ukimwamini rafiki usimwambie yote. Gambabike, sema machache. Mwambie jirani yako gambabike, sema machache.
Gamba bike. Sema machache.
Kwa hiyo usiamini watu kupita kiasi. Mwingine anayesema kutaka kuelewekwa na kutetewa, ili waweze kumtetea, ili waweze kumwelewa. Tafuta ushauri kwa watu watakao kusaidia, watu sahihi. Moyo wa mtu mwenye busara utafuta maarifa. Mithali sura ya 15 mstari wa 14. Maarifa hayo unayapata wapi? Kwa watu sahihi, kwa watu sahihi. Lakini mambo ya nyumbani usiyaanike. Watafute watu wa kushauri. Mwambie padri. Padri ana uzoefu wa kutunza siri za watu, maana anatunza hata siri za maungamo. Atatunza siri yake, hata yenda anaisema cheche hivyo padri tabigire hivyo. Hamna. Ndio maana mapadri wakuti vijiweni. Sasa unaweza kwenda kijiweni ukakuta unaongea mambo mengi. Umebeba siri za watu. Mlishawahi kuniona kijiweni mimi? Mlishawahi kuniona kijiweni? Mlishawahi kuniona kilabuni? Siendi. Kijiweni siendi. Nimebeba siri za watu, nimebeba siri za watu, nimebeba siri za watu. Engamba gambite manyamba liyejumira nyina zara. Engamba gambi. Unaweza ukasema mengi ukamtukana hata na mtu ambaye hapashi kutukanwa. Maana sehemu zingine hatuendi, unaweza ukasema ai, unaenda ya baharia yagamba chonka yagamba yaga. Hapana, hapana. Mambo ya nyumbani yabaki nyumbani. Ndio maana tunasoma Mithali sura ya 12 mstari wa 4. Mke mwema ni taji ya mumewe, bali achafuaye ni kama kuoza mifupani mwake. Yaani anachafua hewa. Lakini mke mwema ni taji ya mume. Leo ni semina kwa wakina mama. Pangekuwepo wanaume na nyewe ningewaambia mambo ya nyumbani yabaki nyumbani. Mambo ya nyumbani yabaki nyumbani. Kwa hiyo udhaifu wa mume wako ubaki nyumbani. Labda kama unatoa ushauri ili wakusaidie kwa mtu sahihi. Mbona ugambomba tu nye mikojo yanyita. Mimi mikojo inanihusu. Na unaanza mikojo ya nani tena? Una katoto kadogo. Ah, katoto kadogo nani? Si baba fulani. Hayo ni ya kubaki ni ya nyumbani. Siri za nyumbani zibaki nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.